Sing that shit.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Habari Mtanzania, karibu. Hii hapa ni Gofana TV. Cha kufanya basi ili uweze kuwa mwanafamilia wa Gofana TV, subscribe, like, comment, share ili pale video zetu basi ambazo zitakuwa zikiingia hapa YouTube channel yetu uweze kuzipata. Basi story ambayo ni ya kuhuzunisha kwa siku ya leo ni video ambayo basi ilikuwa ikisambaa kwenye mitandao ya kijamii baada ya video ya utupu ya mwanadada Nandy ambaye alitamba hapo mwaka jana kwa ngoma yake nzuri kabisa Kivuruge. Basi Kivuruge wetu kaonekana kavurugwa haswa kufuatia video ambazo zinamuonyesha akiwa yupo utupu baada ya video yao ya utupu kuvuja yeye akiwa na Bill Nass. Video ile pale basi ilifanya Watanzania waweze kufunguka. Kama unavyojua basi Watanzania hawakosi maneno. Watanzania kupitia kurasa mbalimbali za kijamii waliweza kufunguka maneno yao basi na kumtaka bidada Nandy aweze kuomba msamaha. Basi Nandy aliweza kufanya hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram official Nandy na kufunguka yafuatayo: Napenda kuchukua nafasi hii kuwaomba radhi sana sana familia yangu, ndugu zangu, mashabiki wangu na familia kwa kilichotokea. Bado siko sawa, naomba mniombee uzima. Nandy ndiye aliyefunguka basi maneno haya hapa hivi. Na ukizingatia kabisa kusambaa kwa video ambazo mpo faraga wewe na mtu wako sio kitu kizuri kabisa na hakifai. Basi wasanii wetu wa Bongo Flava niwaombe sana msipende kutafuta kiki kwa pikipiki. Vitu vingine basi havifai kufanya. Mtanzania cha kufanya subscribe, like, comment kama nilivyokuambia hapo awali. Hii ni Gofana TV.